Karibishe tena mtazamaji wa Mlimani TV katika Dunia Duara, ambapo nitakuangazia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa nami Ziada Omari, tuungane sote. Nikianza na habari za kitaifa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka 6 ikiwemo la kutaka kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Mwanahabari wetu Frank Shuhuria amefuatilia kesi hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Katika kesi hiyo, upande wa jamhuri umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu Thomas Simba kuwa Freeman Mbowe alituma kiasi cha shilingi 600,000 kwa washtakiwa wenzake kwa ajili ya kufanya maandalizi ya vitendo vya ugaidi ikiwemo kutaka kulipua vituo vya mafuta, mikusanyiko ya watu, kukata miti na kusambaza barabarani. Mbali na Mbowe, wengine kwenye kesi hiyo ni waliokuwa walinzi wake Harufani Bwire Hassani, Adamu Hassani Kasekwa na Muhammad Abdara Lingwenya. Watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa la ugaidi, na mshtakiwa wa kwanza anatuhumiwa kumiliki nguo, begi na koti za Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mshtakiwa wa pili kwa upande wake anatuhumiwa kumiliki bastola yenye risasi 3 kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi. Katika kesi hiyo namba 64 ya mwaka 2021 inatarajiwa kuwa na mashahidi 24 akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi na mashtaka ya jinai Robert Boy, huku upande wa utetezi wakitarajia kuwa na mkuu wa majeshi ya polisi nchini IGP Simon Sirro na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, ni mimi Fran Shulia, Mlimani TV.
Habari nyingine ni waziri wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema adhma ya serikali katika kukuza na kuongeza uzalishaji wa bidhaa ikiwemo sukari nchini kwa kukuza teknolojia katika viwanda vya uzalishaji. Ripoti ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Profesa Mkumbo amesisitiza na kutilia mkazo kukuza na kuendeleza viwanda vidogo vidogo nchini vikiwemo viwanda vya sukari ili kuondoa tatizo la uhaba wa sukari ifikapo mwaka kesho.
Wanaweza wakawa kikundi cha wakulima wakaungana, wakapata mkopo benki labda TADB, wakanunua hiyo mitambo. Kwa hiyo wakulima wengine wanakuwa wanalima mua, wanapeleka kwenye hicho kiwanda kidogo kwa ajili ya kuchakatiwa. Kwa hiyo nadhani itawezekana tu kwa aidha wakulima au wawekezaji ambao wanaweza wakakopa wenyewe kama wenyewe wakawekeza na tukapata hiyo mitambo midogo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuchakata miwa yao.
Waziri Mkumbo amesema kiwango cha sukari kinachohitajika nchini kwa sasa kwa mwaka ni wastani wa tani 600,000 hadi 677,000, ingawa sukari inayozalishwa nchini ni tani 400,000. Hivyo serikali imenuia kuongeza uzalishaji wa sukari kwa kukuza teknolojia ya viwanda hivyo. Aidha, amesema upo umuhimu wa maboresho ya mitambo ya uzalishaji wa sukari yatakayowezesha upatikanaji wa fursa za ajira kwa wananchi wengi wakiwemo vijana.
Mwisho wa mwaka huu 2021 tutakuwa tumeshakamilisha kabisa usanifu wa mitambo hii, na basi kutokana na upatikanaji wa fedha itakapofika mwezi Juni, kwa maana kwamba mwisho wa mwaka huu wa fedha, tunategemea walau ule mtambo wa kuanzia naita sampuli kifani au prototype utakuwa umeshakamilika na kufanyiwa majaribio.
Imeandaliwa na Ziada Omar na kusoma kwako naye Neema Mlai.
Tukiachana na ripoti hiyo, habari nyingine ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Hamad Chande amesema serikali itatumia wataalamu kuchunguza chanzo cha mafuriko yanayotokea mara kwa mara wilayani Malinyi mkoani Morogoro ili kuchukua hatua za kuwanusuru wananchi na mali zao. Taarifa ya Happiness Mlemi kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Akizungumza mara baada ya kutembelea maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na mto Furua ikiwemo makazi ya watu na miundombinu ya barabara, naibu waziri amesema licha ya hatua zinazochukuliwa na serikali, upo umuhimu wa wananchi kuendelea kutunza mazingira ili kupunguza adha hiyo.
Tumeona kila kilio, ile kero ambayo inasababishwa na mto ule Furua, serikali imeona na imepokea, na tunaahidi kwamba tutaleta wataalamu wetu karibuni hivi kuja kuangalia kiini cha tatizo ni nini. Manake inawezekana tunatibu, yani tunafanya ukarabati kwenye kingo ama ujenzi wa matuta, lakini hatujajua tatizo hasa ni nini.
Kwa tutaleta wataalamu wetu soon kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Wizara ya Ardhi pia, ili na wao waje waoneshe miundombinu sahihi ya matumizi ya ardhi. Kwa mashirikiano hayo nadhani karibuni tutapata utatuzi sahihi kabisa wa mto Furua.
Uharibifu wa miundombinu ya barabara, mashamba na makazi ya watu imekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wa wilaya hiyo wanaoendesha maisha yao kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara kutokana na kuwepo kwa mto Furua unaofurika mara kwa mara.
Za mto unaathiri sana makazi, lakini kikubwa barabara zetu hizi za TANROADS na za TARURA. Kwa sasa tunatumia fedha nyingi, tumetumia zaidi ya bilioni 2 kudhibiti, kwa maana ya kutibu athari za mto. Kwa suluhisho kubwa ni kutibu mto.
Na mto Furua umekuwa ukiathiri kutoka muda mwingi, hususan barabara ya TANROADS, lakini pia kuna taasisi nyingi, kwa mfano elimu, taasisi za elimu, ukienda masuala ya hospitali na kadhalika.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Happiness Mremi kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kutangaza kuwa tarehe 22 na tarehe 23 mwezi huu ni siku ya utoaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa hiari kwa wananchi. Mlimani TV leo imetembelea uwanja wa Uhuru, sehemu ambapo chanjo hiyo inatolewa ili kuona mwitikio wa wananchi. Mwanahabari wetu Revocatus Thomas amefika katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwitikio wa wakazi wa Dar es Salaam unaonekana ni mkubwa sana kuanzia siku ya jana hadi leo kuja kupata chanjo hiyo. Katika eneo hili yameandaliwa mabanda mbalimbali ya kuwasaidia watu kupokea chanjo hiyo kwa uharaka zaidi. Dr. Ayubu Kibao ni miongoni mwa madaktari wanaoratibu zoezi hili, anatoa rai kwa wananchi wa rika zote kuendelea kufika eneo hilo kupokea chanjo hiyo.
Mimi naitwa Dr. Ayub Kibao, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi mkoa. Tuko hapa leo katika viwanja vya Uhuru kwa ajili ya utoaji wa chanjo ya COVID-19 au Uviko 19, ambayo chanjo hii inazuia watu kwa ajili ya kutopata maambukizi ya hivyo virusi vya COVID. Tuko hapa tangu jana na leo. Kwa kweli mwitikio wa watu wana Dar es Salaam ni mkubwa, na kuanzia jana na baadaye tuliona kwamba bado kuna uhitaji wa watu wanahitaji chanjo, na maana na leo imeendelea kwa ajili ya watu kuhakikisha watu wote au watakaokuwa wamejitokea ili waweze kupata chanjo. Tangu jana mpaka leo tumeona mwitikio ni mkubwa kwa rika zote. Tumeona kwa wazee, kwa vijana, wote, wanawake, wanaume, wote wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kupata chanjo hii. Ni kwamba ukiangalia utoaji wa chanjo huko katika mabanda yote matano, kuna mabanda matano, na leo ukiangalia, jana ilikuwa ni upya, lakini leo watu wameimarika, wameshazoea. Nakumbuka kwamba tunatoa hivi vyeti katika njia ya electronic.
Licha ya kupokea chanjo hiyo, Dr. Kibao amewataka wananchi kuendelea kutumia vitakasa mikono na barakoa ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya maradhi hayo.
Nitoe rai kwa wakazi wa Dar es Salaam, ili akienda kule asikae, basi ajisajili kabisa kwa kutumia mfumo kwenye simu yake tu, ajisajili ili akifika pale atachoma chanjo, atapewa cheti chake. Na mwisho kabisa tuombe kwamba wananchi kwamba kuchoma chanjo kama sio kwamba upati virusi, lakini tunaomba kwamba watu zile taratibu zingine zote za kujikinga na corona zifuatwe: kunawa mikono kwa maji tiririka na kutumia sabuni, kutumia vipukusi au vitakasa mikono, sanitizer kwa Kiingereza, lakini pia kutumia kukaa umbali.
Nao baadhi ya vijana waliojitokeza kupata chanjo hiyo wameeleza kuwa wako salama na kuwaasa vijana na watu wengine kujitokeza kwa wingi wakiwa hapa nchini.
Chanjo ni dawa, sawa, na ni muhimu sana, kwa sababu kama kinga tulishachanja kinga nyingi sana huko tokea tuko watoto na mpaka hivi tumekuwa. Kama kutuasili zingetuasili huko awali. Kwa hiyo kwa anayeona umuhimu, si lazima kama walivyosema wizara husika. Kwa hiyo kwa anayeona ina uhitaji wa muhimu na si ni lazima kiukweli, kwa aje tu kuchanja, haina madhara.
Ukisafiri kwa mfano, ukienda nje, jinsi ya kupita tu kwenye mipaka ya wenzetu unapata shida sana. Kwa mfano last time mimi nimesafiri, kupima tu COVID unapima kwa $100 hiyo wakati unaenda, na wakati unarudi tena unalazimika tena kupima kwa hela nyingine tena. Na kwa bahati mbaya sana tulivyofika airport tukaambiwa tena kwamba unalazimika kutoa $25.
Naitwa Mr. Albert Muro, ni mkazi wa Mbezi Juu, Mbezi Ndombwe. Hasa kilichonihamasisha kuja kuchanja ni baada ya kufanyika utafiti na Mheshimiwa Rais akachanja. Na mama kama ingekuwa sio sahihi asingekubali kuchanja kwa sababu ndo mkuu wa nchi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Kwa hiyo lazima nimuunge mkono kwa alichoonyesha, ila nilikuwa na washauri wana Mbezi Juu waje wachanjwe.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo ni moja ya kituo kilichochaguliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwa ajili ya utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Mwitikio wa watu kuja kupata chanjo hii unaonekana mkubwa sana kuanzia jana hadi leo, na dakta amesema kuwa watu wanaopata chanjo hii isiwe kwamba ndo dawa yao ya kuwakinga kwa kuacha kutumia vitakasa mikono na kuvaa barakoa. Dawa hii ni kuwasaidia tu kama kinga ya kuto kupata ugonjwa huo kwa haraka. Lakini mmoja ya vijana amesema kuwa ugonjwa huu wa Uviko 19 ni moja ya ugonjwa unaokuwa unahatarisha sana vijana, hasa wazee na watoto. Lakini ametoa rai kwa vijana wengi waje wapate chanjo hii na kuepuka maneno yanayosambaa mitandaoni kuhusu chanjo hii. Langu jina ni Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine, katika maadhimisho ya siku ya kukomesha biashara ya utumwa duniani, mwanasheria wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA Lois Gondwe amesema kuwa Tanzania bado kuna viashiria vya utumwa vinavyofanywa na baadhi ya watu kwa manufaa yao. Teopiska Msangi amefanya mahojiano na mwanasheria huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati Tanzania na dunia kwa ujumla ikiadhimisha siku ya kukomesha biashara ya utumwa, Mlimani TV imetembelea chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA na kukutana na Lois Gondwe, mwanasheria wa TAMWA, ambapo amesema kuwa kwa Tanzania viashiria vya biashara ya utumwa vipo kwa baadhi ya watu na kwa maslahi yao binafsi.
Kwa Tanzania vipo, lakini sio kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na nchi zingine, na hii ni kutokana tu na tamaa ya watu wachache kujipatia faida, kuwachukua watoto wa kike kuwapeleka huko kwenda kufanyishwa kazi za utumwa kwa manufaa yake yeye. Kwa hiyo hii kwa Kiingereza pia wanaweza kaita human trafficking, yani kitendo cha kumchukua mtoto mmoja kumpeleka sehemu nyingine kinyume na sheria. Kwa hiyo kile kitendo ni ukandamizaji dhidi ya mtoto na kumnyima fursa na haki zake za msingi. Kwa hiyo unavyompeleka nchi za ng'ambo huko kwenda kutumikishwa, inakuwa kwa kweli unamnyima haki zake. Na taarifa ambazo tunazifuatiliaga, wale watoto wa kike wanakuwa wanapata mateso makubwa sana kule. Kwanza wananyang'anywa passport, kwa taarifa ambazo tunazifuatilia huko. Wananyang'anywa passport na wanafanyishwa kazi kupita kiasi bila mshahara hata mzuri, au wengine hata walipwi mshahara. Wanafanyishwa kazi masaa mengi, na kuna wengine pia wanatumikishwa kingono, na kuna wengine ambao wanapoteza hata maisha, kwa sababu wewe ukinyang'anya passport unakuwa huwezi kwenda tena sehemu nyingine. Wewe unakuwa ni sehemu unakaa hapo hapo, unatumikishwa kazi nyingi, unadhalilishwa hata kingono, unakuwa huna pa kusemea. Na hii imesababishwa na nani? Watanzania wenzetu, yani hana huruma hata na Mtanzania mwenzake, au wazazi. Huna huruma hata na mtoto wako. Maana huyo ni kama mtoto wako. Je, mtoto wako wa kumzaa ungeweza kumfanyia hivyo? Lakini kwa sababu sio mtoto wako wa kumzaa, ni watoto wengine, wewe unaangalia tu maslahi yako. Vitu kama hivyo havikubaliki katika jamii. Tunaendelea kuvipinga kabisa vikali.
Kwa upande mwingine, Lois Gondwe amesema kuwa bado changamoto zipo katika sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ya marekebisho yaliyofanyika mwaka 2019 katika kipengele cha 13.
Sasa hivi tuna changamoto bado ya sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kama marekebisho yaliyofanyika ya mwaka 2019. Bado kuna kipengele kinachoruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa bado ana umri mdogo. Kuna kifungu cha 13 ambacho kinaruhusu mtoto wa kike wa miaka 15 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi wake, na chini ya miaka 15 kwa ridhaa ya mahakama. Kwa hiyo tunaona kwamba huu umri kwa mtoto wa kike na maisha ya sasa anatakiwa awe shule huo umri. Kwa hiyo kwenda kubeba majukumu ya ndoa ni kumkatisha Ndoto zake huyu mtoto wa kike, na sheria imemkandamiza hapo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutetea kuhakikisha kwamba hichi kipengele kinabadilishwa, kinaweka ule umri ambao unakubalika kisheria, ni umri wa miaka 18, kama ambavyo huo umri umewekwa kwa mtoto wa kiume, kwa sababu kwenye sheria ya ndoa mtoto wa kiume anaweza kaoa akiwa na umri wa miaka 18 ambao unakubalika kisheria.
Naye Kelvin Mtewele, afisa utumishi TAMWA, amesema kuwa TAMWA ina mchango mkubwa katika jamii kwa utoaji wa elimu namna ya kupambana na vitendo vya ukatili. Na siku hii ya leo ya ukomeshaji wa biashara ya utumwa, njia pekee ya kuondokana na biashara hiyo ambayo inafanywa na watu kwa maslahi yao binafsi. Serikali inapaswa kutengeneza fursa ambazo zitakuwa ndio mwarobaini.
Serikali isaidiane na jamii, ambao katika jamii tutawapata wazazi, tutawapata viongozi wa dini, tutawapata watu tofauti tofauti wenye sifa tofauti tofauti ambao wanaweza kujipambanua au kupambana kuhakikisha tunaweza kutokomeza biashara haramu ya binadamu. Kwa hiyo tunafanyaje? Hawa wanaoenda wakarudi wakakutana na hayo manyanyaso, wakirudi waseme ukweli. Sio ukitoka kule ukafanyia manyanyaso kule Dubai kwa kuficha ile aibu yako kwamba sasa na mimi mwenyewe nimeenda Dubai nimefanikiwa, kumbe ulifanyia vitu ambavyo sivyo, ukamshawishi kijana mdogo akaacha hata na shule, au akaona kwamba huku maisha Tanzania sio mazuri, niende kule ambapo kuna unafuu, kumbe kule ndo hali ngumu kabisa. Basi wanaorudi kule, wanaoenda kule, wanaorudi wawe mabalozi, waseme jamani, kule mnaenda lakini kuna 1 2 3. Kwanza kuzungumzia mchango wa TAMWA ni kuanzia mwaka 1987 hadi mpaka leo tunazungumza mwaka 2021, tunaona ni miaka 30 na kitu inafanya, ni mchango wake ni mkubwa. Tunafanya uchechemuzi na tunahakikisha tunatetea haki za wanawake na watoto, na tunahakikisha kwamba tunatoa elimu, mafunzo kwa waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari hawa ndio wanaweza kukusafisha na hawa ndio wanaweza kufanyaje wakakuchafua, na hawa ndio wanaweza kukuelimisha na hawa ndio wanaweza kukupotosha. Kwa hiyo sisi tunapotoa elimu kwa waandishi wa habari, na wao wanakuwa mabalozi wazuri kwenye vyombo vyao vya habari kuhakikisha watu wanapata elimu sahihi juu ya haki za mwanamke na mtoto, na hata pia hilo swala la nini la ukatili, kwa sababu tukasema hiyo biashara haramu ya binadamu, hiyo ni pia ni ukatili, kwa sababu unamkosesha mtu haki yake ya msingi.
Sisi kama wadau pamoja na jamii tunaona ni vyema kujikita zaidi katika kuhamasisha jamii, kwa sababu vikwazo vikubwa sasa viko katika kwenye ile jamii ambayo mwanamke yupo kule.
Mimi ni Teopista Msangi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Teopista Msangi inatupeleka moja kwa moja katika habari za kimataifa. Idadi ya watu waliofariki dunia kufuatia janga la tetemeko la ardhi nchini Haiti imeongezeka na kufikia watu 2200. Vyombo vya habari nchini humo vimenukuu maafisa husika wakithibitisha habari hiyo na kuwa wengine zaidi ya 6,000 wamejeruhiwa. Albuni Mwedadi ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa zinaanzia huko nchini Haiti ambako idadi ya watu waliofariki dunia nchini humo kufuatia janga la tetemeko la ardhi limeongezeka na kufikia watu 2200. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vimenukuu maafisa husika wakisema kuwa idadi ya wahanga wa janga hilo la kimaumbile imeongezeka na kufikia watu 2200 na wengine zaidi ya 6000 kujeruhiwa. Mbali na kusababisha vifo na majeraha, tetemeko hilo la ardhi la Haiti lilokuwa na ukubwa wa 7.2 kwa kipimo cha Richter limepelekea watu wengine kutoweka, huku likisababisha pia uharibifu mkubwa katika sehemu ya kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden amesema bado ana matumaini ya kukamilisha zoezi la kuwaondoa raia wake kutoka Afghanistan kufikia mwishoni mwa mwezi huu, ingawa ameonya juu ya uwezekano wa mashambulizi ya kigaidi dhidi ya umati katika uwanja wa ndege wa Kabul. Licha ya kile kilichoelezwa kuwa ni hali tete na shida kubwa vifaa, Rais Biden amesema ana lengo la kumaliza zoezi hilo ifikapo Agasti 31 mwaka huu, tarehe iliyokubaliwa na jeshi la Taliban. Katika juhudi za kuongeza kasi ya uhamishaji, serikali ya Marekani imeyataka mashirika 6 ya ndege za abiria kutoa jumla ya ndege 18. Hadi sasa Marekani imefanikiwa kuwahamisha takriban watu 30,300 kupitia ndege za kijeshi na zile za muungano. Na wanaharakati wanaounga mkono Palestina nchini Uingereza Palestine Action leo wamefanya maandamano nje ya kiwanda cha kuzalisha silaha cha Israel nchini Uingereza. Katika maandamano hayo, wanachama wa kundi hilo wamesisitiza kuwa wataendelea kuchukua hatua za kupiga vita kiwanda cha uzalishaji silaha za Israel cha Elbit ili kuvunja uhusiano wake na utawala wa Israel. Taarifa iliyochapishwa na Palestine Action imesema hatua hiyo inakuja wakati Israel ikiendelea kushambulia jamii za Wapalestina huko Gaza na Ukingo wa Magharibi, na kuwa kiwanda cha silaha cha Odiham kinatumika kwa ajili ya kuzalisha teknolojia aina mbalimbali za silaha pamoja na vifaa vya ndege zisizo na rubani na vifaru vya vita vya Israel. Hii ni mara ya pili katika miezi mitatu wanaharakati wanaunga mkono wa Palestina nchini Uingereza kuvamia paa la kiwanda cha silaha cha Israel nchini humo. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni Albin Medadi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za michezo.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo. Tukianzia hapa hapa nchini Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa BMT limetangaza tarehe ya uchaguzi wa viongozi katika mchezo wa mpira wa netball nchini Chaneta. Taarifa yake Robert Mihayo inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa uhusiano wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Najaha Bakari amesema uchaguzi huo wa chama cha netball utafanyika Oktoba 16 mwaka huu na kuwa zoezi la kuchukua fomu limeanza hii leo hadi Oktoba 12.
Michezo la Taifa kama msimamizi wa vyama mbalimbali vya michezo nchini, na ili kusimamia utawala bora ambao kwenye vyama, ili kusimamia utawala bora kwenye vyama, ili vyama viweze kufanya vile inavyotakiwa kwa maendeleo ya mchezo nchini. Leo tunatangaza uchaguzi wa chama cha mchezo wa netiboli Tanzania CHANETA ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 16 Oktoba makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na fomu zitaanza kutolewa kuanzia leo tarehe 23 hadi tarehe 12 Oktoba, na usaili unatarajiwa kuwa tarehe 15, siku moja kuelekea kwenye uchaguzi huo.
Lakini je, ni nafasi gani zitawaniwa katika uchaguzi huu?
Na nafasi ambazo zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi, nafasi ya mweka hazina, ambapo kwa nafasi hizi ada ya fomu ni shilingi 100,000. Lakini vile vile kuna nafasi za wajumbe na ada ya fomu kwa nafasi hizi za wajumbe ni shilingi 50,000. Sifa za wagombea, ya kwanza lazima awe ni raia wa Tanzania. Mara nyingi huwa tunasema kwamba wenzetu Kutoka nje tunapenda kufanya nao kazi, lakini sio kwenye nafasi za uongozi. Na nafasi ni sifa ingine ni lazima basi awe anaujua mchezo wa netiboli. Sio kwamba haelewi chochote kwenye mchezo wa netiboli na anataka kugombea tena hata kwenye nafasi ya juu. Hapana. Kingine ni awe na elimu isiyopungua, kwa nafasi zile za juu awe na elimu isiyopungua kidato cha 4 na kuendelea. Lakini kwa nafasi za wajumbe ajue basi kusoma na kuandika na auelewe mchezo. Lakini kuna sifa ingine ambayo hata kwenye press yangu inaweza isiwepo, lakini kwenye katiba ipo, labda nimeisahau. Mgombea yoyote yule lazima atoke kwenye chama ambacho ni hai.
Uchaguzi huo unatarajia kufanyika Oktoba 16 mwaka huu jijini Dodoma, na wanachama hai pekee ndio wataruhusiwa kushiriki. Robert Mihayo, Mlimani TV.
Taarifa ya Robert Mihayo inatupeleka moja kwa moja dira ya michezo kimataifa. Mshambuliaji mpya wa klabu ya Chelsea raia Ubelgiji Romelu Lukaku ameanza vema ligi kuu ya England baada ya kufungua akaunti ya mabao kwenye ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Arsenal. Adriano James ana mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Ligi kuu nchini England iliendelea wikendi hii ambapo mshambuliaji mpya wa Chelsea Romelu Lukaku ameanza kufungua akaunti yake ya magoli ndani ya kikosi hiko baada ya hapo jana kufunga goli moja kwenye ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wapinzani wao Arsenal kwenye dimba la Emirates. Lukaku mwenye umri wa miaka 28 amejiunga na Chelsea kwa ada ya paundi milioni 97.5 akitokea kwenye klabu ya Inter Milan. Ushindi huo unakuwa wa pili kwa matajiri hao wa London, lakini kwa upande wa washika bunduki wa London Arsenal wanapoteza mchezo wa pili mfululizo huku wakimkosa beki wao mpya Ben White ambaye amekutwa na maambukizi ya Uviko 19. Mchezo mwingine uliowakutanisha mashetani wekundu wa jiji la Manchester, Manchester United dhidi ya Southampton kwenye uwanja wa St Mary, ambapo hadi dakika 90 zinamalizika timu hizo zilitoshana nguvu ya sare ya bao 1-1, huku Southampton wakiwa wa kwanza kuandika goli dakika ya 30 la kujifunga kutoka kwa kiungo wa Manchester Freddy, huku mashetani hao wekundu wakisawazisha dakika ya 55 kupitia mshambuliaji wao Mason Greenwood. Vijana wa Guardiola Manchester City walimwangushia kipigo cha mbwa mwizi timu iliyopanda daraja Norwich City cha mabao 5-0. Majogoo wa Anfield Liverpool kwenye dimba lao la Anfield waliibamiza Burnley mabao 2-0, huku Nuno Espirito Santos akiwa na Tottenham Hotspur aliwaadhibu waajiri wake wa zamani Wolves kwa bao 1-0. Huko kwenye La Liga, miamba ya nchini humo Real Madrid na FC Barcelona walivutwa mashati kwa kulazimishwa sare katika michezo yao iliyopigwa weekend hii. Barcelona walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Atletico Bilbao, wakati vijana wa Galacticos Real Madrid wakatoka sare ya bao 3-3 dhidi ya Levante. Kwa upande mwingine, vijana wa Diego Simeone Atletico de Madrid wakiwa kwenye dimba lao la Wanda Metropolitano waliigaragaza Elche kwa ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli lililofungwa na mshambuliaji Angel Correa. Nikiripoti dira ya michezo kimataifa, mimi Adrian James, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ziada Omari, asante na kwaheri.